Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipendi chetu, bwana wetu, muongozi wetu, baraka yetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila shaka kwa kila mwenye imani na kila mwenye shauq na mahaba ya taa na ibada, sasa uko katika kukongowea na kukaribisha na kutumbuiza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotufikisha Shaaban atufikishe na Ramadhan. Allahumma kama ballaghtana Shaaban fabarik lana fihi wa ballighna Ramadhan wa a'inna fihi ala siyami wal qiyam. Amin ya rabbal alamin. Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu alifaridhia saumu, na Ramadhani ilifaradhiwa katika mwaka wa pili baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maudhui yetu ya leo tunataka tuzungumzie kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tutaipokea Ramadhan. Kwa wale ambao kwamba wao wataka kuipokea. Kuna watu hivi sasa wasikitika kwa Ramadhani yaja, nani Waislamu, na kuna watu wafurahi kwa Ramadhani yaja. Sasa wewe unayefurahia, vipi utampokea mgeni kama huyu? Bila shaka sote twajua anayejiwa na mgeni watafautiana wale wageni wanaokujia. Kuna mgeni mapokezi yake kumpokea nyumbani yatosha. Kuna mgeni mapokezi yake kumpokea steji yatosha. Kuna mgeni waonelea ukimtumia gari yatosha. Kuna mgeni waona wende wewe mwenyewe. Wote ni wageni, lakini kwako wewe ule ugeni wao watafautiana kwa namna unavyowatukuza tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe huyu mgeni wa Ramadhani utampokea vipi? Ramadhani ilifaradhiwa mwezi wa pili baada ya kugura Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina katika mwezi wa Shaaban. Na katika ajabu na hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwaka huo huo wa pili baada ya kufaradhia Ramadhan ndio alifaradhia jihadi. Ni kama kukwambia ikiwa wewe hutopigana jihadi na Ramadhani, huwezi kupigana jihadi nyingine. Urongo. Kwanza nataka ujifundishe jihadi katika Ramadhani. Vipi utajikataza na machafu? Vipi utajikataza na mabaya? Vipi utajikataza na extra matamaniwa kwa ajili ya Ramadhani? Vipi utafurahia soko kama hili? Ramadhani ni soko, lakini ni soko tofauti na soko tunaijua kama soko. Soko tuzijuao ni soko za biashara za kupata mali. Ramadhani ni soko la kufanya biashara wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambao wengi hukoseshwa soko kama hili mpaka ikitoka Ramadhani ukamuuliza wewe umefaidi upande gani, hajijui. Kwa hiyo leo ndo tukaonelea tukugusie, maana tuna na majuma mawili insha Allahu Taala yaliyobakia yatakuwa yakielezwa ya kuelezwa, lakini tuanze ufunguzi. Vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani? Ramadhan zawadi kubwa au mapokezi makubwa ambao kwamba ya kwanza twataka tuupokee mwezi kama hunu ni kujiandalia nayo.
Isije ukafika tu Ramadhani tayari. Lazima ujue kuwa Ramadhani yaja na haina budi itakuja. Ingawa mimi na wewe, je, tutaifikia? Ramadhani itafika, hakuna budi. Lakini mimi na wewe suala, tutaifikia? Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimini insha Allah taala. Lakini hata ukifika, je, wewe utakuwa kweli ni mtu ambaye kwamba Ramadhani ya kufurahikia? Ikiwa hujui, nataka ujue Ramadhani yafurahikia watu kama namna watu wanavyoifurahikia Ramadhani. Yamwambia, ya Rabbi, alhamdulillah, nimefika tena wakati wangu na nimewakuta wale watu ambao kwamba walikinifurahikia mimi. Na yule ambaye haifurahikii ya Ramadhani yasikitika, ya Rabbi, fadhali kama hukunileta, umenileta na watu wote wanitukia mimi, watu wote wamenishikia pua, watu wote hawana hamu na mimi. Ule anayefurahikia Ramadhani na Ramadhani yamfurahikia. Ule ambaye haifurahikii Ramadhani ajue na Ramadhani pia yasikitika kukutana na wewe. Afadhali ya Rabbi kama huyo alikufa, hanitambui mimi, haelewi mimi ni kitu gani, yeye aona mimi ni mzigo, kumbe hajui mimi kwake yeye ni chombo cha kuweza kumsafisha, ni chombo cha kuweza kumpandisha cheo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu aliwachagua? Wangapi katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu aliwaruzuku thabati katika dini, thabati katika taa, thabati katika usawa, thabati katika kheri, thabati katika kila mazuri, thabati katika kuepuka kila mabaya. Waliacha katika mwezi wa Ramadhani wakawa wakweli na Mola wao, Mwenyezi Mungu akawafikia, wakafuza, wakaishi kawa mwaka mzima wao waishi ni mwaka Ramadhani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, maandalizi. Umeandalia nini Ramadhani wewe? Chakula, chakunwa, majuisi. Je, Ramadhani yahitajia kuandaliwa kula na kunwa? La wa alfu la. Ramadhani yahitajia maandalizi ya taa. Nia yako katika Ramadhani umenuilia kufanya mambo gani wewe? Umenuilia kushikamana na vitu gani? Umenuilia kukimbia vitu gani? Kwanza, tauba sadiqa, tutubie kwa Mola wetu. Asa insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akituona tumetubia tauba sadiqa, tauba nasuha, kwa kuwa ya Rabbi tujalie tukifikia Ramadhani tuwe ni muahilina, twastahiki kuwa ni watu ambao kwamba wapongezwa ndani ya Ramadhani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kwamba ikikurubia Ramadhani, Mwenyezi Mungu humwamrisha malaika akanadi akasema maneno kama haya: ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi ashar aqsir. E utakao mambo ya kheri, haya nafasi, wakati, aqbil, ekelea kwa Mola wako. Wa ya baghi ashar, na wewe ambao kwamba wataka mabaya, aqsir, shika breki, punguza, atana nayo, epuka. Leo iwe wewe Ramadhani yaja, wauliza kera mliko, karata tutapata wapi? Dumna tutatoa wapi? Yasikitisha. Kawa haya ndiyo maandalizi yako wewe Muislamu kuiandalia Ramadhani. Watafuta keram, watafuta dumna, watafuta karata, watafuta sijui nini na nini, kwambia ngatu ipumbaze na swaumu. Wajiumiza kisaikolojikal kabla hujaumia. Kuna watu hivi sasa wafikiria sijui wedha ikiwa hii itakuwa mzuri, wedha ikiwa yoyote, imani ikiwa mzuri, wedha yoyote huwa ni mzuri kwako wewe, na imani ikiwa si mzuri, wedha yoyote haitakuwa nzuri kwako wewe. Kwa hiyo maandalizi, tauba, tauba sadiqa, tubia kwa Mola wako ule upungufu uliofanya, ya Rabbi Sasa nakuomba ya Rabbi, niruzuku istiqama, niruzuku niyapatilize masiku na mitana ya Ramadhani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutubie kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuepuka zile ada ambazo kwamba hazitakiwi hata siku ambazo si Ramadhani. Umezoea vipindi, ziepuke, hazitokufaa vipindi hivyo. Kipindi kitakachokufaa ni kipindi cha swala na kipindi kile ukaacha ukamtaja Mwenyezi Mungu, ukaacha ukasoma Qur'ani, ukaacha ukamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha dakhala aljanna ahlul janna, watu wakiingia peponi, wale watu wa peponi, lam yatahassaru illa ala sa'atin marrat alaihim falam yadhkuru fiha rabbahum, au kama qala. Kisha kuingia peponi, ikiwa wewe umeandikiwa mwa kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kuingia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aingia peponi hatokuwa na majuto ila kwa jambo moja. Kuna wakati umempitia, wakati kama huo hakuupatiliza kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyu yuko ndani ya pepo. Wakati mingapi sisi hutupitia kwa mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu, hayana nufaa yoyote. Ukimaliza ukijiuliza umejikurubisha step ngapi na Mola wako? Hakuna. Good for nothing. Kwa nini wewe Muislamu uwe namna hiyo? Hujui wewe kwamba anfasuka, hizi pumzi zako ndio umrak, ndio umri wako. Wewe waona tu nimepast time, umepoteza wakati wako. Badala ulikuwa waweza kustafidi na wakati kama huo, ukaupoteza sabahlalan, bure. Kwa hiyo tujiandalie kwa tauba. Kadhalika program, tartib, mpangilio. Una mpangilio gani ndani ya Ramadhani wewe? Umepanga mambo gani? Ukijipangilia hukusaidia wewe kuwa mimi inshallah nataka wakati mimi najua saa fulani huwa niko kazini, saa fulani niko nafasi yangu kama ya kupumzika, nitakwenda darasani, nitakwenda kusoma Qur'ani, nitakwenda kusikiliza mawaidha. Jipangilie kuanzia sasa, isifike Ramadhani hujui wewe una mpangilio gani. Wenda kama hayawani. Leo ukiwa umeambiwa malisho ni huku, yalla. Leo ukiambiwa ni huku, yalla. La, lazima uwe na nidhamu maalumu itakusaidia. Mimi najua nitaswali tarawehe msikiti fulani, nitaswali tahajjudi msikiti fulani, nitasoma hizbu Qur'ani nitakwenda kusoma msikiti fulani, nitakwenda kusikilizia darasa sehemu fulani. Ile nidhamu itakusaidia wewe, utakuwa wajijua mimi nimejiprogram na programu yangu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupenda sisi. Ilipokuwa Ramadhani ni mwezi, hakusema ni mwezi kusudi usifikirie mwezi, asema ayyaman ma'dudat, kusudi ni siku za kuhesabika. Kwa nini asiseme mwezi? Sababu mwingine kumwambia mwezi mzima, Mungu akupenda, hataki kuthakilisha. Usifikirie mwezi, fikiria ni ayyaman ma'dudat. Kama ulivyoanza mwisho utaona muadda Ramadhan, fikiri Ramadhani ndio imeisha, ndio imeisha, sababu uliambiwa kuanzia mwanzo ayyama ma'dudat. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana kuambia namna hii, basi hizi ayyama ma'dudat zipangilie kwa nidhamu, ipotolee, jikaze. Na katika masikitiko yaliyoko kwa Waislamu, henda kwa mpangilio kinyume ulivyopangwa Ramadhani. Ramadhani yataka kila ukenda wazidi pumzi, lakini sisi kila ikenda huzidi kupwaya. Wewe angalia Ramadhani utaona wiki ya kwanza msikiti kibao, basi kila tukenda hupungua safu moya moya. Manake kwa ule mtindo tusemao awwaluhu rahma, kumi la kwanza ni rahma, na sisi badala kujirehemu sisi huirehemu ile Ramadhani. Tujirehemu sisi huirehemu ile Ramadhani. Wa awsatuhu maghfira, katikati yake ni msamaha. Badala ya kutafuta msamaha kwa Mungu, sisi huisamehe ile Ramadhani, tukaanza kupungua pungua, wasamehea, tumeshazoea. Wa akhiruhu itqum minan nar, kumi la mwisho ni Kujikaza uwatwe shingo huri na moto, sisi huiliata kabisa lile kumi, kila mmoja uko madukani. Umeambiwa la, ni wewe utafute mambo ya kuachwa shingo yako huri na moto, wewe iacha Ramadhani kumi la mwisho. Kinyume kinyume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiketi itikafu kumi lote la mwisho, wewe ndo kumi lote la mwisho ndo hupatikani tena, zile juzu uko ulizosoma wazipunguza. Haya yote ni kukosa program. Lakini ikiwa mwenyewe umeprogram, wengine husingizia nguo zaidi. Mtoto mnunulie kuanzia sasa, mtoto bora aone lebo tu ni mpia, hajaivaa, hataki kujua. Mwisho wa Ramadhani utamtolea, lakini wewe keti mpaka mwisho ndo mbio, huwahi tena msikitini, hata swala za jamaa huziwahi. Makosa, sivyo itakiwavyo, na ulikosea kuanzia mwanzo. Jambo jingine latakikana alazm, nia sadiqa, tia nia ya ukweli, na usitie nia yako isiwe ni limit kwa ajili ya Ramadhani ukasema mimi inshallah nimeazimia ikiingia Ramadhani sitaki tena jambo fulani. Ukimaliza Ramadhani utalirudia. Sema mimi ni khalas, sitaki tena maisha yangu na Mungu aniafikie. Utaona utaata Ramadhani na baada ya Ramadhani. Tahadhari kutia nia kuacha jambo kwa ajili ya Ramadhani peke yake. Utaacha Ramadhani, ikimaliza utarudi double double, pengine triple. Nasallallahu salamata wal afia. Nini sababu? Mwenyezi Mungu alikutakabalia kwa ile limit ambayo wewe uliiweka. Nia yako mimi Ramadhani inshallah nitaka nikithirishe kusoma Qur'ani. Baada ya Ramadhani basi tosha. Ramadhani nitaka nikithirishe madarasa, baada ya Ramadhani tosha. Ramadhani nitaka kithirishe kutoa sadaka, baada ya Ramadhani tosha. Ile nia yako, wa ala niyatikum turzaqun, vile wewe unavonuilia na Mwenyezi Mungu hukutakabalia vile vile kwa nia yako. Lakini ukatia nia inshallah Ramadhani ni mwanzo na haina mwisho, nitaka nifuze na haya nitakayokufuza, kuwa mpole, kuwa na tabia njema, sawa ndani ya Ramadhani, sawa nje ya Ramadhani. Na anza kabla ya Ramadhani, badilika kuanzia sasa, jibadilishe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anza kubadilika, ndio Mungu na yeye atakubadilisha. Badilika wewe, ndio waliokuzunguka na wao watabadilika. Ulikuwa ukizungumza na watu kwa ukali, zungumza na watu kwa upole. Ulikuwa husalimii watu, jifunze kusalimia watu. Hupokei salamu kwa bashasha, jifundishe kupokea salamu kwa bashasha. Ulikuwa na kibri, kuwa mutawadhi, kiache hicho kibri, hakitokufaa, hakitokufaa kibri. Wawapi waliokuwa na kibri leo wako wapi? Uko wapi Firaun? Uko wapi Qarun? Uko wapi Haman? Walifanya kibri, leo wako wapi? Leo watajwa kwa vipi? Na wewe waweza kuwa na kibri kiasi gani? Utawafikia hao? Achana nacho, kuwa mutawadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukulia ahadi yule mwenye kuwa na kibri, huwa amenivua nguo yangu na mimi nitamvunda, la mahala, hakuna budi, lazima amwangushe. Na kuangushwa na Mungu ni kubaya. Fadhali hawa waangushwao katika uchaguzi ni uchaguzi tu, lakini kuangushwa kwenye jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenye rehma yake, nani atakuokoa wewe? Ikiwa kwa Mwenyezi Mungu umekataliwa, nani atakukubali? Kwa hiyo nia, azma, azma yako ni nini wewe? Umeazimia kuacha uvivu? Umeazimia mubadara fil khairat, kufika mapema katika mambo ya kheri? Ulikichelewa kwenye swala za jamaa, tie nia sasa, insha Allah taala naazimia mimi sitokosa tena swala za jamaa na nitakuwa nkenda mapema. Ulikuwa wapenda kuteta, sitoteta tena na mtu, sitokosana tena na mtu. Ulikifanya biashara ya haramu, sitofanya tena. Kuna wengine Ramadhani ukwambia, Ramadhani hii ni bwana, hii biashara mimi nina wasiwasi nayo. Kwani wewe huo wasiwasi ni kwa ajili ya Ramadhani au kwa ajili ya Mola wa Ramadhani? Kama kwa Mola wa Ramadhani sawa, ndani ya Ramadhani sawa, nje ya Ramadhani haifai. Mwingine ukwambia alikila vitu fulani, Ramadhani nitaacha bwana. Kwa nini uache kwa ajili ya Ramadhani? Kama Mungu apenda, endelea kula hata Ramadhani, mbona huli? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida moja nzuri sana, akatwambia ukitaka kujua dhambi, alithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattalika alayka nnas, madhambi ni yale yanayokupa kinyezi katika moyo wako, ukawa waona haya, waogopa, hupendelei kuonekana. Hayo ndio madhambi. Kwa nini ujifite? Kama ni thawabu si ufanye sawa sawa? Kama ni thawabu endelea Ramadhani tena. Ramadhani thawabu zitakuwa maradufu. Kwa nini Ramadhani ukawasema Ramadhani sasa tutaacha, tutapunguza? Sipunguze, sababu Ramadhani yataka jambo la kheri uengeze, na ikiwa ni shari ulikimbie kabisa. Maadamu umeweza kulikimbia Ramadhani, tia azma, inshallah ndo sirudi tena. Wasaga, usiache kwa ajili ya Ramadhani. Maadamu waona we mwenyewe katika nafsi yako kwamba hili mfanyalo si sawa, atana nalo, tia azma, inshallah ndio khalas. Mimi na hili kama nilivyoweza kuacha ziwa la mama, na hili insha Allah taala nitaweza kuliacha. Ikiwa umeanza kuacha ziwa la mamako, mbona hulitamani? Kitu cha kwanza wewe ukitoka kwenye tumbo ndio kitu cha kwanza uliokianza. Umeweza kuliepuka, epuka na mingine. Kadhalika musalaha, kupatana. Jaribu kwa ndia yoyote, kwa ndia yoyote. Mimi siku zote husema kaida hii, si lazima kila mtu awe rafiki yako. Huwezi kumfanya kila mtu awe rafiki yako, huwezi. Lakini jaribu kila mtu asiwe adui yako. Haiwezekani kila mtu, kuna watu haiwezekani kila ukitaka kujaribu kuwa marafiki zao huwezi, lakini jaribu wewe usiwe adui yake. Musalaha, jaribu ulokosana naye, sulhiana naye, angalau kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bullu arhamakum walau bisalam. Bisalam, manake alijua kwamba kuna baadhi ya familia haiwezekani ukikaa naye balaa, basi angalau salamu alaikum, salamu alaikum, salama, alhamdulillah, shukran, khalas, tosha, ushafanya wajibu. Lakini wewe khalas hutaki kujua, yeye hataki na mimi sitaki, haitakiwi wala haiendi namna hiyo. Wewe angalau lako wewe ni ile salamu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqi hadha fayaridhu an hadha wa yaridhu an hadha. Si halali kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Mwisho siku tatu presha itakuwa imeshuka. Kama haijashuka ishushe. Umepewa nafasi, mtu amekuudhi mpaka siku tatu, basi baada ya siku tatu hakuna tena nafasi. Sema ya'ridhu an hadha wa ya'ridhu an hadha, huyu akimuona ugeuza uso, huyu akimuona ugeuza uso. Lakini Mtume akamalizia sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalam, bora katika hawa wawili ni yule anayemwanzia mwenzake salamu alaikum. Yeye mbona hanianzii? Wewe wataka uwe bora, wataka yeye kuanzia? Anza wewe. Huamini alilosema Mtume, wa khairuhuma, mbora katika hawa wawili walogombana walokosana, man yabda'u akhahu bisalam. Bal katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wakikutana Waislamu wawili wakapeana mkono, fatasafaha, basi huteremka rehma 99 humteremkia ule aktharuhuma bashasha, yule ambaye kwamba ana bashasha zaidi kwa mwenzake. Kuna mwingine ukimsalimia hata wewe utaogopa, salamu salamu. He, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika mema jambo lolote, japokuwa ukutamane na mwenzako kwa uso ambao kwamba una smile. Kuna watu hii smile pia huona ni ghali, kusmile pia kwa mwenzake Aona ni kitu kikubwa sana, aona kitu kizito, aona kitu ghali. Wajua wewe wapata rehma nyingi kushinda percentage nyingi. Kila ukismile zaidi, percentage yako ni kubwa zaidi. Ramadhani yaja, una wangapi wewe umekosana nao? Kila ukiuliza fulani haneni naye, fulani haneni naye, fulani haneni naye. Muislamu gani wewe? Wakaa huneni na huyu na huneni na huyu, huneni na huyu, watarajia mambo gani baadaye wewe? Watu walikisema mimi nikifa sina dhima ya Muislamu yoyote kuwa nimekosana na yeye. Hakuna Muislamu ambao mimi nimekosana na yeye kabisa. Natarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinitake, asinihoji kwa nini ulikosana na fulani, sababu sina nilokosana na yeye. Lakini ajabu ya watu wengine, wauliza nani alopatana na yeye, nani anayezungumza na yeye. Kila uomonayo sikia, yule pia hasemi naye na yule pia hasemi. La haula wala quwwata illa billah. Akhlaq man, tabia za nani hizo ulizopata? Umempokea kiongozi wako gani? Ikiwa ni kiongozi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja na tabia hizo. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba twatakiwa tuyapokee, tuupokee mwezi wa Ramadhani, ni kujua kuwa hii Ramadhani Mwenyezi Mungu ameihusisha kwa mambo ambayo kwamba miezi mingine yametaka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Ramadhan sayyidu shuhur, au katika riwaya nyingine sayyidu shuhur shahr Ramadhan, bwana wa miezi ni miezi ya Ramadhani. Haukuwa huu mwezi wa Ramadhani kwamba ni bwana wa miezi kwa jina la, kwa mambo. Ukijua kwamba Ramadhani kuna mambo haya, mambo wewe namna gani katika kuyapatiliza. Masikitiko, kuna watu katika Ramadhani wao hutafuta mapesi. Kisikia mahala tarawehe juzu moja, ile ndefu. Pengine akaambiwa husoma sura ndogo, lakini husoma taratibu, tanchelewesha. Yani yeye hata nusu saa pia huchelewa, au saa kasrobo. Sijui ingekuwa tarawehe ni kusoma robo mswahafu kwa siku ingekuwaje? Na kuna watu hawataki kubadilika, watu wana hamu ya Qur'ani. Kwenye swala waambiwa swalini sura ndefu, kwambia wazee wetu walikiswali namna hii. Ni sawa, hatukatai, lakini wazee wenu walikuwa na juzu kabla ya tarawehe, walikuwa na juzu baada ya tarawehe. Wewe hata kwenye tarawehe hutaki juzu, huna juzu kabla ya tarawehe, huna juzu baada. Wazee walikuwa na juzu kabla ya tarawehe, walikuwa na juzu baada ya tarawehe, wana juzu kabla ya alfajiri, wana juzu kabla ya dhuhuri, wana juzu baada ya dhuhuri. Wewe hata nafasi ya kusoma juzu huna, na bado watafuta tarawehe fupi fupi. Haula wala quwwata illa billah. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha. Zengea ni mahala gani ambapo kwamba kwa somwa zaidi Qur'ani? Zengea mahala gani ambapo kwamba swala za ndefu zaidi? Zengea ni mahala gani ambapo kwamba kheri ya kithiri zaidi? Jikurubishe katika vitengo ambavyo kwamba mva kheri hasa vikusaidie. Jiepushe sehemu ambazo kwamba maskani, piga X sasa maskani haitokufaidia kitu maskani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wakati wake, iyyakum waljulus fi turuqat, na watahadharisheni kuketi maskani. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma lana fi majalisina buddun, sisi hatuna budi kukaa maskani, haiwezekani, tumezoea huu Uislamu umekuja kutukuta sisi tuko maskani. Leo wewe watuondosha maskani, tufanye nini? Twende wapi? Mtume swalla sallam akamwambia, ikiwa haina budi, fa'tu turuqa haqqa, basi ile sehemu mnaokaa ipeni haki yake. Wakamuuliza ni ipi haki yake? Asema ghadhul basar, mustazame wanawake wapitao, kafu lisan, zuia ulimi musisengenye. Je, maskani zetu hatutazami wanawake? Na nikisema maskani, watu wengine hutukua maskani za vijana, hata wazee wakiwa kwenye maskani zao za dumna, mara usikia pate toto kama lile na baridi hii. Mzee sasa wewe, wala si kweli.
Maskani iwe iwao ya wazee ya vijana, lazima ipewe haki. Kiwa hakuna budi, kafu albasar, funga jicho. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa dim na full na off. Zima. Umeona kitu hakifai kuangaliwa, funga. Sema hii, angalia angalia tena, waonesha na wengine wafanya ni sadaka. Angalia ulimwengu ulivyoharibika. Ati huyo ni nasaha wewe toa. Angalia ulimwengu ulivyoharibika. Angalia ule binti ya Kiislamu. Wewe ndio umesababisha watu waangalie madhambi. Hakuna haja kuoneshana. Ameondoka, atashikwa sasa. Yule binti amepita na makosa, nyinyi mwampelekea thawabu. Yale makosa yote sasa yamekuwa huzibwa na thawabu za nyinyi kumsengenya, badala kumwombea Mwenyezi Mungu, ya Rab muongoze, ya Rab muondolee balaa kama ile. Imekuwa aka ule tena babake ule shekhe, babake ule imamu, babake khatibu, la haula, imekuwa sengenya juu ya kusengenya, ndio tukakatazwa. Kwa hiyo ukiona wewe maskani kama hiyo hufaidiki, hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna kuamrisha mema, hakuna kukataza maovu, iepuke, iepuke, haikufai. Kwa hiyo Ramadhani tuishughulishe kwa yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tujishughulishe nayo. Mwisho nikimalizia, kuna uwalishi umealikwa hapa na Ustadh Nasihu madrasa Markaz Salam Jumapili. Jumapili itakuwa holi hii ya Ujamaa Hall iliyoko Masjid Sakina, kuanzia asubuhi saa 2 ana hafla ya madrasa. Ya hafla ziko nyingi za madrasa. Amewaomba yule atakayekuwa na nafasi ahudhurie. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, hatuepushie kila la shari. Tujiandalieni jamanini, tujiandalieni na tuandae majumba yetu kwa Ramadhani. Usiwe na hamu ya kupikiwa. Makosa, kuna watu hata wake zao hawawapi nafasi Ramadhani angalau ya kusoma Qur'ani. Yeye hajui kusoma, yeye hajui kusoma, hamruhusu na mkewe kusoma. Wajua mke, mwanamke waweza kumwambia usitoke ikiwa utamsomesha mwenyewe, manake kusoma ni lazima, talabul ilmi faridha. Waweza kumwambia mwanamke usitoke hata kwenda nyumba ya juu, waweza, lakini uhakikishe elimu umemfikishia. Ikiwa huna uweza wa wewe kumfikishia elimu, mwanamke afaa kutoka bila ya ruhusa yako, na akitoka hapati madhambi ikiwa atatoka kwenda kutafuta elimu kwa ndia itakiwao. Wewe humsomeshi, manake utamsomesha iye faqidu shay la yuti, wewe mwenyewe hukusoma na humtafutii mwenye kumsomesha ukamletea. Na usimletee mwanamume nyumbani ukamwata mkeo na mwanamume usomeshana, haifai. La, mwetee mwanamke. Wewe humsomeshi, humletei wa kumsomesha, humruhusu kwenda kusoma. Utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ujue utakwenda kuulizwa mkeo kama hajui namna ya kuswali, hajui namna ya kufunga, hajui namna ya kuitahirisha, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Ngaa kipindi cha Ramadhani mwambie mke wangu nitaka usome, fanya bidii sehemu za darasa kuliko mambo ya podini podini. Punguzie kazi ya kupikia podini, mwate ajipike kielimu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.